Furaha kubwa, furaha yangu ya kwanza nije niuone uwanja ulivyopendeza.
Mnashinda leo.
Kwa niaba ya Simba tumependezesha uwanja. Nataka nije niangalie boli safi. Ndio leo tunataka tuwajulishe kwamba wanaoisema Simba mbovu watakuja kujionea hapa leo.
Mnachomoka kwa Ahly.
Washakuja hapa mara mbili hawajachomoka. So wamekuja na kontena lao hapa la vyakula, wataliacha hapa hapa. Panyarodi wataligombea. Wataondoka, yani hata muda hautofika na hisi watakuwa washaondoka.
Saa 12 si mbali. Hayo maneno unaongea na ujasiri gani hasa unakupa? Yaani nani anakupa kibuliko cha kusema maneno hayo?
Robertinho ndo ananipa jeuri hiyo pamoja na wachezaji wangu.
Leo ungetamani kwenye kikosi chako umuone mchezaji gani akianza na yupi akiachwa kuanza nje?
Pale kati angeanza Mzamiru na Kanuti. Ngoma akakaa nje kwanza. Baleke, Saido, Chama, Miquissone, Boko kipindi cha mwisho huko na Fili anakuja kumaliza. Na natamani sana nimuone na Inonga.
Inonga utamuona. Utata upo kwa golikipa leo. Kati ya Ali Salim, Ayub pamoja na Aishi Manula. Yupo ungependa aanze leo pale golini?
Kama Aishi Manula yuko fiti anaweza kaanza. Kama hayuko fiti Ali Salim kadaka mechi kubwa tu. Wala hii hawezi kuwa na wasiwasi. Shadaka mechi karibia mbili kubwa za Wydad alishadaka. Kwa hiyo ana uwezo wa kudaka hata yeye Ali Salim, kwa sababu huwezi kumforce mtu ambaye unajua kabisa hajawa fiti na ametoka kuumwa.
Kwa nini Ali Salim na si Ayubu?
Ayubu kwa sababu tumeshaona sisi mashabiki Ayubu kama bado. Umeona na jinsi hivi tuna anavyoruhusu kufungwa magoli, imeonekana kama yeye mwenyewe anakosa kuwa na confidence kwamba anashindwa kujiamini na sisi hatumwamini. Alafu kiangalia mechi kubwa lakini ikatoka katika timu kubwa bado hatujamwamini, lakini ikiwezekana kama hao wote watakosekana itabidi yeye adake, hatuna jinsi.
Hamna jinsi, ikiwezekana yoyote atadaka tu. Yaani wewe mtu yoyote atadaka. Che Malone Fondoh ni beki ambaye mnamwamini, lakini ana vitu vingi mguuni sana. Huoni kama kutakuwa na akifanya, huoni kama ataleta makosa mengi sana akiwa anacheza na timu kubwa kama Ahly?
Na hilo hata mimi nililifikiria. Mimi tu yani naona atakuwa ameshaambiwa kwamba hutakiwi kufanya yale mambo unayoyafanya. Kipata mpira we mbele, pata mpira mbele, mambo ya kumpiga mtu chenga Waarabu, yani Mwarabu umtoke chenga mara mbili mara tatu inakuwa sio kweli. Atakupokonya mpira mguuni, ataenda kufunga. Na Isa atakuwa amejifunza naye mwenyewe ashajua kwamba mechi za kimataifa lazima ucheze hivi, ligi kuu ucheze hivi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wachezaji wangu wote watakuwa wamejipanga kwa gemu ya leo ili wapate matokeo.
Kwa unavyodhani Ahly anakula goli ngapi hapa leo?
Siwezi kuhesabu anakula goli ngapi. Mimi nachotaka afungwe tu, hata akifungwa moja, akifungwa mbili, mimi nachotaka afungwe.
Shemeji timu gani?
Huyu Yanga ongea naye.
Tuongee naye tumwache. Bwana shemeji sogea bwana. Tumepewa ruhusa na mama tuongee na wewe bwana. Maana ndo mwenye shughuli yake. Angekataa sisi tungeondoka hapa.
Shangaa unauliza timu gani kati mtu kushamuona magwanda hapa.
Lazima niulize bwana shemeji sasa, si ndo aniambie bwana.
Mwanajeshi au nani polisi? Ushaona gwanda hizi.
Bwana nini hasa kimekuvutia leo kufika hapa?
Imenivutia hapa kwa sababu ni mchezo wa kimataifa. Alafu hichi ni kitu cha kwanza kuanzishwa Africa. Super League au African League ni ya kwanza na ndio inaanza. Kwa hiyo kwa kizazi chetu sisi, umri wetu sisi, kushuhudia kitu ambacho ni cha kwanza ni muhimu kuona katika macho yako mwenyewe. Alafu mimi nije kuhadisia wajukuu zangu, Mungu akiniweka hai. Lakini kwamba hichi kitu ni cha kwanza. Na kitu cha pili, mimi katika mechi za kimataifa huwa naisupport Simba. Ila katika mechi za nyumbani timu yangu ni Dar es Salaam Young African. Lakini kama kuisupport Simba katika mechi za kimataifa ni muhimu sana, na nabeba jopo lingine la watu wa Yanga wengine kwamba mpira si uadui, mpira ni amani, mpira ni upendo, mpira unaleta urafiki na mpira pia unapunguza magonjwa. Kwa mfano hizi dakika 90 unazokaa hapa, pengine ukishaenda kufanya zinaa huko, lakini kwa uwezo wake Allah unakuwa katika uwanja, mambo mengine yanakupita ya hanasa. Kwa hiyo kwamba Simba leo ana jambo lake. Simba leo yupo Tanzania. Simba leo yupo katika ardhi hii nilokanyaga hii. Hii ardhi unaona naikanyaga mimi. Leo mimi nakanyaga pamoja na Shemaloni hapa. Leo hii mimi nakanyaga na Aishi Manula hapa. Yaani ninapokanyaga hapa katika ardhi ya Tanzania Aishi Manula yupo. Kwa nini nisimpende Aishi Manula nikampende mtu mwingine? Kwa nini nisimpende Ayubu nikampenda mtu mwingine? Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba katika mechi za kimataifa mimi ni Simba.